Shomari Kapombe, lakini pia Shabani Chilunda pamoja na Hussein Abel, huyo Ali Salim, John Raphael Bocco, Kennedy Juma. Hao ni wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanaingia kwenye basi baada ya kumaliza mazoezi yao ya mwisho hapa katika uwanja wa CCM Liti mkoani Singida. Pia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Hussein Kazi tunawashuhudia hapa wakiwa wanashangiliwa na mashabiki wa Simba Sports Club ambao walijitokeza hapa katika uwanja wa CCM Liti kushuhudia timu ikiwa inafanya mazoezi kuelekea. Mzamiru Yasini tunaona hapa baada ya kumaliza mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao utachezwa kesho katika uwanja wa CCM Liti hapa mkoani Singida majira ya saa 10 jioni. Naanza kushuhudia wachezaji wakiwa wanatoka hapo moja moja wakiingia kwenye basi kwenda kupumzika na kuendelea na ratiba zingine ili siku ya kesho tarehe 8 mwezi huu wa 10 2023 saa 10 jioni waje kumenyana na Singida Big Stars. Kila mmoja tumeweza kumsikia akizungumza kwa upande wake, kwa upande wa wasemaji wa timu zote mbili. Singida Big Stars tulimsikia Hussein Masanza, Dani Kadena kocha magolikipa wa Simba Sports Club tunamuona hapo, lakini pia meneja wa Simba Sports Club Ayub Lakredi, Wile Somba Onana, nao tunawaona hapa. Shangwe limekuwa ni kubwa kwa mashabiki. Ja Baleke, Sadio Kanute, Moses Phiri, lakini pia tunamuona Shemaloni Fondo, Fabrice Ngoma anatoa mkono kwa mashabiki. Saido Ndiba Nzokiza, Muiz Miquissone anasalimiana na watoto hao, wanajua majina kwelikweli wachezaji. Clatous Chota Chama. Shangwe ni kubwa kwa mashabiki. Naona hapo unaweza kuwaona watoto wanafurahi kwelikweli, hao wanajua wachezaji wote. Daktari wa Simba Sports Club Edwin Kagabo na yeye tumemwona hapa, anaona mambo yako vizuri. Tunaona wachezaji lakini pia viongozi wa Simba na wao tumewashuhudia wakiwa wanaendelea hapo kutoka katika uwanja wa CCM Liti. Wameshafanya mazoezi yao ya mwisho, wamejiweka fiti kuhakikisha ya kwamba wanapokutana na Singida basi mambo yanakwenda vizuri. Tumemsikia semaji, nakwambia semaji la CAF, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally akikwambia kwamba wanazitaka alama 3 ili waende wakakae kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa sasa hivi wako Azam FC pale wamecheza michezo mitano, lakini kwa upande wa Simba Sports Club wako nafasi ya pili, wao wamecheza michezo minne, wameshinda michezo yote minne wakiwa na alama 12. Mpinzani wao kwa siku ya kesho ni Singida Big Stars. Wao wana alama 5, wamecheza michezo minne, wameshinda mchezo mmoja, sare michezo miwili na huku wakipoteza mchezo mmoja. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, semaji la CAF, na yeye anaingia kwenye basi la timu. Shangwe limekuwa ni kubwa, wanakwambia vibe ni kubwa. Watu wanafanya shughuli zao, wakiamua kufanya la kwao, basi mambo yanakwenda vizuri. Robertinho Oliveira Roberto, namuona kocha mkuu wa Simba Sports Club, na yeye anasalimiana na mashabiki wa Simba Sports Club. Hii inakuonyesha picha halisi ya namna gani ambavyo mnyama anapendwa na mashabiki zake wa hapa mkoani Singida. Hii inaleta taswira nzuri kwa timu lakini pia viongozi pamoja na wachezaji. Mara ya mwisho katika uwanja huu wa CCM Liti, Simba Sports Club kukutana na Singida Big Stars walitoshana nguvu, sare ya goli 1, lakini katika dimba la Benjamin Mkapa Singida alichapika goli 3-1, mnyama Simba akiibuka kidedea. Na tunaona basi hilo mdogo mdogo linaanza kuondoka hapa katika uwanja wa CCM Liti mkoani Singida. Kilichobaki sasa ni kuja kushuhudia mbunge yenyewe ambayo itapigwa kesho tarehe 8 mwezi wa 10 2023 majira ya saa 10 za jioni. Na mashabiki wapo wanasindikiza basi kwa macho huku wakipunga mikono kuwapungia wachezaji na viongozi wa Simba ambao walikuwepo hapa, wamewashuhudia kwa macho yao.